Katika Qur'ani sura ya pili aya 136 inatuambiaje?
Sura ya pili aya 236.
Sura ya pili aya 136.
136. Bismillahirrahmanirrahim. Ndani ya kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake, na ni uongozi kwa wale wanaomcha Mungu, na ni kiboko kwa wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Bismillahirrahmanirrahim. Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara.
Semeni nyinyi Waislamu. Tuambie nani? Mayahudi na Makristo. Tuambie,
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa.
Kwanza sisi tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili hatuna shaka kabisa kwamba yuko Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, anaendesha kila kitu kwa wakati wake na namna na kwa hekima yake, na ataviondosha vitu vyote hivi kwa namna yake, kwa hekima yake, kwa saa yake. Na tumeamini yaliyo tuliyoteremshiwa sisi Waislamu, imeteremshwa kwetu Qur'ani. Kwa hivyo tunaiamini Qur'ani. Qur'ani ikishasema jambo, hata kukija watu mabilioni na mabilioni, waje na fikra, waje na vitabu, waje maprofesa, maadamu Qur'ani imesema, sisi tunasikia na tunakuwa ni wenye kutii. Kinyume cha wenzetu ambao vitabu vyao wanavibadilisha kila uchao. Kwa nini? Kwa sababu when you have multiplicity of versions, then there is a problem. Kwamba hii yasema hivi na hii yasema hivi. Biblia hii ina vitabu 73, hii ina 66, hii ina 84, hii ina 86 na kuendelea. Inakuwa hapo kuna shida, kuna dosari, kuna matatizo. Na Mwenyezi Mungu ametulinda sisi Waislamu kwamba Qur'ani hakujalia iwe na versions aina na aina na aina, ila kuna kuwa na tafsiri katika lugha mbalimbali, Kiingereza, Kiswahili, lugha za vijijini na kadhalika, lakini ile matni yake, asili yake imebakia vile vile. Na ndio sababu ukaona Waislamu kote duniani hawapati shida, hawapati tabu kama wenzetu.